Mimi na baba yako hatukuweza kupinga, ila tuliona tukupunguzie mzigo. Pia mwache mtoto aende na babake mwanangu.
Mama, acha unafiki.
Nimeshasema hapa mtoto hawezi kutoka. Mimi kama mama naendelea kuzungumza, mtoto hatoki.
Mama! Mwanangu, najua umepitia mateso mengi sana, ila kwa sababu nimerudi mamako, kila kitu kitakaa sawa.
Mama, kama tulivyozungumza hapo awali, maana sina muda sana kupoteza, nilikuwa namuomba mwanangu ili niweze kwenda kuendelea shughuli nyingine.
Sana mwanangu, hebu kuwa mwelewa, usitake nguvu ya ziada itumike. Hebu mwache mtoto aende na babake, maana hawa ni wanaume.
Maana hao ni wanaume. Nimeshasema hivi, mama, huyu mtoto hapa hatoki. Mimi si ndo mamake? Si ndo nimepitia mateso kwa ajili ya mtoto? Hapa mtoto hatoki.
Unasemaje? Wewe sikiza nikwambie kitu. Utakuja wewe kuja nikwambie.
James!
Nini James kitu gani? James kitu gani? Usiletee habari za kipumbavu.
Mama, unamwacha mwanangu aende mama.
Mama, asante sana. Nikushukuru, sawa?
Mama, hakika umesaini vita ndani ya moyo wangu. Unamwacha mwanangu aende mama. James! James!
Babu mkubwa wewe. Takukata kibao sasa hivi. Toka.
Mama, njoo nisaidie. James, mwanangu.
Wewe. Sasa hivi. Pashuka chini. Pumbavu mkubwa wewe.
James, huwezi kwenda na mwanangu James.
Usinifanye. Usinifanye. Nataka nikuue sasa hivi.
Huwezi kwenda na mwanangu. Huwezi kwenda na mwanangu.
Pumbavu.
Sala, Sala, naye Sala.
Shukuru.
Sala.
Mama, niache. Una msaada kwangu mama. Una msaada. Yaani kweli mama unamwacha mwanangu aende.
Sala, hebu nyamaza basi mwanangu, sikiza nikwambie. Sala, unisikilize mimi mama.
Mama, sitaki. Mama, siwezi kusikiliza kitu chochote. Na hakika kama ni udugu umeishia hapa mama. Usinijue nisikujue. Mwisho leo mimi na wewe udugu mama.
Sala. Sala. Sawa, kama hutaki kunisikiliza, mimi naingia ndani. Lakini kumbuka nazi haishindani na jiko.
Ni bora ningekuwa sina mama. Wewe siwezi kuwa mamangu mzazi. Mimi leo kufanywa hivi mama. Hakika nimeamini sina thamani katika hii nyumba. Mama, mimi naenda. Lakini sahau kama una mtoto anaitwa Sara mama. Zulfa mwanangu. Zulfa mwanangu umeenda. Ni bora nisingezaliwa mimi.
Sauda. Sauda. Sauda.
Abeka.
Sasa jana mimi nilizungumza na mama usiku kuhusu huyu shangazi yako Zulfa, kwa sababu mimi naona ninapozidi kukaa hapa mambo yangu mengi kule hayaendi, na nimeona mimi nimwache kwanza hapa kwa siku mbili hizi, kwa sababu mimi kuna maandalizi natakiwa niende nikaandae. Lazima nifanye process za shule na niweke mazingira vizuri pale nyumbani. Si unajua kama unavyojua tena wifi zako wenyewe bado hawajulikani. Kwa hiyo hata kabla wifi yako, lakini lazima Niandae maandalizi mengine mazuri ya shule, alafu nitakuja kumchukua. Mimi nakuhusia kitu kimoja. Asitokee mtu yoyote aje kukurubuni kwamba amchukue mtoto aondoke naye. Hilo mimi sitaki.
Sawa kaka, mimi nimekusikia na nimekuelewa, na ninakuahidi nitamtunza na nitamlinda.
Sawa, yani kungekuwa na uwezekano sitaki atoke hata kwenye uwanja. Awe hapa hapa. Yaani ungekuwa na uwezekano ndio hivyo tu, angekuwa umbwa ungemfunga na mnyororo.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa na nimekusikia na ninakuahidi nitamtunza na kumlinda.
Ndio. Sasa. Sawa, mimi nashukuru sana.
Sawa, na mimi nakutakia safari njema.
Aya, basi nenda karekebishe rekebishe na mimi nipate riziki kidogo. Si unaona tumbo lenyewe halina kitu.
Sawa, ila kaka unapenda kula wewe, ndio maana chibonge.
Sasa unaona unavyoona umwili huo unajonga nini? Na mitope hapo. Ndio maana wewe unenepi wewe kwa sababu upendi kula.
Haya bwana.
Sara mwanangu, hebu kuwa mwelewa, usitake nguvu ya ziada itumike. Hebu mwache mtoto aende na baba yake, maana hawa ni wanaume.
Maana hao ni wanaume. Nimeshasema hivi, mama, huyu mtoto hapa hatoki. Mimi si ndo mamake? Si ndo nimepitia mateso kwa ajili ya mtoto? Hapa mtoto hatoki.
Unasemaje? Gani? Kuletea habari za kipumbavu. Pasi chini. Pumbavu mkubwa wewe.
Huwezi kwenda na mwanangu Jesse. Huwezi kwenda na mwanangu. Huwezi kwenda na mwanangu.
Sara, Sara, naye Sara.
Hakika umenisaliti ndani ya moyo wangu. Huwezi kwenda na mwanangu Jesse. Huwezi kwenda na mwanangu. Huwezi kwenda.
Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu. Karibuni.
Asante.
Na imani wewe ni Bi Jamila. Kama tulivyozungumza kwenye simu hapo awali, mimi naitwa Devi na mwenzangu hapa anaitwa Usambi na huyu pia anaitwa
Bwana John hapo.
Na kama jana tulivyozungumza kwenye simu, mimi ni mume wake na Sara ndiye naishi naye hapo mjini hapo sasa. Nikakwambia kwamba nitajitahidi kufika ili tuweze kuzungumza kuhusu swala la Zulfa.
Lakini mimi nitaamini vipi kama ni kweli mmetuma?
Labda nikufahamishe kitu kimoja cha msingi sana. Sababu si mpaka tumefika hapa, tumekuja kwa maelekezo. Nadhani ulikuwa unazungumza na huyu binti, lakini ulikuwa umjui. Kilichotuleta ni mtoto. Labda kwa ushahidi zaidi, nadhani wewe utakuwa unamjua. Na huyu mtu sisi tunaishi naye na ndiye anaishi huyu naye Bwana Devi. Sasa baada ya kuona kwamba mama yake ana amani kwa sababu ya mwanaye, tumegundua hilo, ndio maana bwana akaamua kumfuata mtoto. Sio, umenielewa?
Mbona analia?
Nashukuru sana kaka kuja kumchukua huyu mtoto, maana anapoteseka. Nendeni napeleke.
Eti baba, hivi Zulfa kweli ana uwezo wa kubadilisha nguo?
Ana uwezo, kwani siwezi?
Anabadilisha?
Anaweza kabisa mama, hata usijali.
Haya.
Lakini mama, mimi nahitaji tu nikwambie kwamba kesho nategemea kuamka asubuhi niweze kuparangana kuzunguka hapa na pale nipate chochote cha kuweza kusaidia humu ndani.
Ndio.
Unajua saizi nimekuongezea familia kama hivyo. Ni sihitaji kubweteka. Nahitaji nipambane nizunguke hapa na pale, kitakachopatikana kidogo kiweze kusaidia.
Ndio. Utaweza mwanangu kweli? Tumwe juzi hapo natoka chuo. Utaweza kazi ngumu?
Ndio, lazima niweze. Kwa sababu natakiwa niangalie na mazingira. Nimekubali kuongeza familia, ndio inabidi niparangane. Nipambane. Kitakachopatikana chochote kiweze kusaidia hapa nyumbani. Kwa hiyo
Jamani, mimi naenda ndani.
vipi sana, unajisikia vibaya kwani?
Hamna, niko tu sawa.
Okay, basi sawa. Basi sawa. Basi sawa mama, kama ninavyokuambia hivyo, inabidi kesho nizunguke. Na sisi nitaanza kuzungusha maji hapa mtaani. Nitakachopata kidogo nikupatie kisaidie nyumbani hapa kuliko kubweteka. Unajua elimu haina alama. Lazima nisichague kazi.
Labda mimi nataka kukuuliza kitu mwanangu.
Naam.
Kweli baba, huyu mwanamke jinsi unavyomuona atakufaa kweli?
Hapana mamangu, usijali. Unajua atatulia, wewe bado ni kwamba bado ana ugeni. Mimi na imani tu atatulia.
Mimi simuelewi.
Hapana mama, atatulia tu.
Ha? Kwanza nakupenda mwanangu, kila utakachochukua na mimi naridhika nacho.
Hata usijali mamangu, sawa.
Lakini ni upumbavu umefanyika. Sasa ni ujinga gani unaniambia? Ni mara ngapi huwa yaani toka nimeondoka siku ile mimi nilikuelekeza kuwa makini na hivi. Umefanya kitu gani sasa? Hata kama mmeenda kisimani, na maana mnaondoka kisimani wote. Na mimi nimeshakwambia kwa nini usiende naye? Sauda, Sauda, kwa nini mdogo wangu unashindwa kutumia akili? Hata kama huko kwa bibi yake hayupo na hata unadhani mimi nitafanya kitu gani? Na nimeshakwambia, nishakuelekeza toka siku ile naondoka.
Bibi, haya maji masafi sana haya.
Haya mjukuu wangu.
Yaani ya baridi hayana hata chumvi. Kaa wewe ulivyokuwa mzuri vile. Ah, babu alifaidi sana.
Unaona eh?
Na mpaka sasa hivi ng'ombe hazeeki maini.
Haya, Mosna. Mosna. Nikuletea maji bwana.
Karibu.
Nikuletea maji.
Ah, ndo bega gani leo?
Kama kawaida bei yake 500 500.
500. Haya, kupandishia. Niingizie ndani.
Usijali wewe tena.
Mama Suma. Mama Suma. Maji bwana. Ah, ndio mamangu, nikuletee mangapi? Aha. Haya mama.
Mama.
Oh baba.
Labda niseme kwanza samahani kwa kuchelewesha sana. Mpaka sasa bado hujaingia kitandani kulala.
Ah, hamna shida mwanangu.
Na unajua ulikuwa na wasiwasi sana kuona mwanao mpaka sasa sijafika usiku wote huu.
Wasiwasi wajibu mwanangu. Dunia yenyewe imeharibika sasa hivi. Watu wanakabwa ovyo.
Mimi ni dume, hutaki kuogopa. Nataka nipalangane hapa na pale. Kitakachopatikana kidogo kisaidie.
Sawa sawa.
Ila afadhali Mwenyezi Mungu kajalie heri leo kidogo kazi imeenda vizuri. Labda kuna kidogo hapa nilichopata kwa siku ya leo. Nilikuwa naomba nikukabidhi.
Ah, babangu mimi nashukuru. Asante. Kwanza sijategemea.
Haya mama. Hapana, ndio hivyo, tunamshukuru Mungu. Mungu amejalia heri, inabidi tumshukuru tu yeye kwa sababu kasaidia na hatimaye kitakusaidia.
Wewe usijali mwanangu, Mwenyezi Mungu atakujalia heri na lingine kutokana na hali yenyewe ya maisha sasa hivi jinsi ilivyokuwa ngumu. Kutwa nzima umehangaika, umepata senti. Zinatosha, sio ndogo hizi. Si haba mwanangu.
Ah, unajua kwanza wale wenyewe hawakuwa makini na biashara.
Ndio.
Kwanza kwenye upakiaji na kilichowasababisha.
Ndio maana hata wangekuwa
Ode.
Karibu.
Asante. Pesa hizi.
Salama.
Hivi Jamila, kwa mfano unaanzaje kukumbatia mzinga wa nyuki? Unajua asali yake?
Kabla ya siku ya leo nilishawahi kuwaza kwamba ipo siku utakuja nyumbani kwangu.
Eti kabla siku ya leo.
Alafu unahitaji nini labda?
Kumbe unalijua hilo na ni dhahiri kwamba unatambua kabisa kipi kilichotuleta. Basi tekeleza, sisi tuondoke.
Shida yako nini?
Nahitaji kujua mwanangu Zulfa yuko wapi.
Ama kweli uchungu wa mwana ujuae mzazi. Alafu mimi sio mzazi mwenzio kuniuliza mwanao yuko wapi. Na pindi mnachukuana mlinipa taarifa?
Sawa sawa. Lakini tambua sio kila msemo hai una maana. Misemo mingine haina maana. Hasa huo wa kwake. Labda tuniseme vitendo huongea zaidi kuliko maneno. Naomba niambie mwanangu yuko wapi? Amani, unamuelewa huyu binti kitu anachokiongea?
Simuelewi. Sikia wewe mwanamke. Tumekuja hapa kwa lengo hili moja. Tupatie mtoto tuondoke. Tuna kazi nyingi za kufanya, sawa?
Aha, ama kweli wajinga ndo waliwao.
Unasemaje?
Ndio.
Unajiamini nini sasa? Unajiamini nini? Mbabu mkubwa, unajiamini nini? Ha? Unajiamini nini wewe? Niambie mwanangu Zulfa yuko wapi?
Alijua na kijana, mimi simfahamu jina. Na alidai anatoka huko huko mjini. Na ndiye ambaye anaishi na Sara.
Kwa nini hukuzungumza toka hapo awali mpaka tunafikia huko? Na ndio maana tulikuja kiustaarabu tu. Ila siku nyingine na nitajaribisha kulifuatilizia hili swala. Nikiona kwamba halina ukweli ndani yake.
Kuniona vibaya.
Zulfa mjukuu wangu, hebu kwa tucheze. Tucheze mchezo gani?
Kinyulinyuli.
Kinyole. Unaweza?
Ndiyo.
Haya, wewe weka chini mkono, mimi naweka. Haya, imba sasa.
Kinyuli
Ulinyulika mwanangu mwanajumbe, kavaa nguo mbili, imoja kajifunika, aliye juu na luke luka luka luka.
mwanangu mwanajumbe kavaa
Prrrr. Kinyuli nyulika mwanangu mwanajumbe, kavaa nguo mbili, aliye juu na luke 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 luka.
aliye juu aruke juu ruka ruka.
Prrrr, na mimi naruka. Ehe. Sasa hivi mimi naweka mimi na wewe unanifunika. Kinyuli nyulika mwanangu mwanajumbe, kavaa nguo mbili.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu mama.
Naona michezo imekolea hiyo.
Nacheza na shoga yangu hapa, nipo na mjukuu wangu.
Haya tena.
Karibu sana.
Asante mama, shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu hatujambo.
Ajambo mama.
Jambo kabisa.
Nashukuru. Karibu.
Asante mama.
Karibu sana.
Asante. Jina langu nililolijia.
Shikamoo.
Marahaba, mambo. Mimi nataka kuongea nililoliona jana.
Basi subiri. Zulfa, kacheze kwa mjukuu wangu.
Be.
Afu kirudi tunakuja kucheza. Sawa shoga yangu? Niambie mama.
Mama, mimi jana nilikutana na Devi. Tumeongea ila nimeumia sana kwa vitu ambavyo ameniambia Devi. Devi ameniambia amepata mwanamke. Sikutaka kuamini sana aloniambia. Nikaumia, nimeamua nikaondoka zangu nyumbani leo, nimeamua nije nikae hapa niongee na wewe mamangu. Wewe unalionaje kuhusu hilo?
Mwenzio mimi sina la kukwambia. Umenielewa vizuri? Unajua mimi leo inaniuma kwa sababu gani? David kama David nikikwambia, huna utakalomwambia na yule mwanamke. Mimi leo inaniuma. Nimesema sana mpaka nimeshindwa. Sasa nafanyaje? Naomba umsamee David na unisamee na mimi. Kwa sababu gani ulivyokuwepo wewe David hayupo hapa, unakuja unanisaidia kazi, unaosha vyombo, nikiumwa unanisaidia, si ndio mama? Lakini mpaka limetokea hili mimi sijategemea mwenzio. Ila ninachokuomba msamee David na mimi nisamee, kwa sababu yule pale mkubwa mzima nitamwambia nini? Na uamuzi wake mwenyewe. Hata mimi mwenyewe sijaridhika lilolifanya.
Sawa mama, haina tatizo kwa sababu yeye Devi ni mtu mzima. Ana maamuzi yake na ameamua kufanya hivyo. Haina shida mama. Najua nitautuliza tu moyo wangu.
Haya.
Haya, asante. Mimi nilipita tu kuja kuwasalimia.
Mimi nashukuru, asante mwanangu.
Haya, kwa heri mama.
Msalimie mamako.
Haya, haina shida mama. Haya.
Jamani.
Haya, asante mama.
Haya mama. Karibu sana.
Mama. Kwa mama pao unioni?
Nisamee mamangu.
Usiniambie thamani yako, wala sihitaji. Hii hali mimi sijaizoea. Unaponitimulia vumbi, una hela kunitibia wewe? Mtizame vile. Na kama ungekuwa unajua thamani wala usingefanya kusudi. Hivi kiasi hiki kweli jamani, jamani haya mazingira mimi kwa kweli jamani nimeyashindwa. Jamani. Yaani unajaribu kuchafua hii ngozi, unajua gharama yake? Au unajua mimi napaka lotion gani kwenye hii ngozi? Unaijua gharama yake? Eh? Sinaongea naye mama.
Samahani mama, nimekosa.
Nisamee mama, nisamee nimekosa mwanangu. Yaani Hii nyumba nimeshaichoka. Yaani imeshafikia tamati sasa. Yaani nimeichoka, nimechoka wala sitamani tena kukaa katika hii nyumba.
Sana. Sana. Unakwenda wapi mama? Maneno kidogo tu, kufagia tu kidogo vivumbi basi na wewe mamangu umeshakasirika unaondoka. Mama, hebu kumbuka kwanza nyuma umeacha nini? Sikuna mtoto wako hapa. Sasa unakwenda wapi? Kwa neno gani? Kwa kipi? Kidogo tu yani kuongea mavumbi tu kukupata mwanangu leo umekasirika unaondoka. Hivi mimi baba namwambia nini? Kweli hivi unavyofanya mwanangu? Mume mimi namwambiaje? Haya. Mimi niliambiwa na David aliniambia kwamba mama, haya nenda mwanangu.
Mama, hicho alichokuambia ndivyo ilivyo. Sawa? Na mimi David sikumtuma aende akamchukue mtoto. Kwa sababu hatukukaa kikao. Unanielewa? Kwa hivyo ni jukumu lake yeye mwenyewe kumlea. Akijisikia kumrudisha, nadhani anapajua alipomtoa. Hivyo basi anaweza kwenda kumrudisha. Sawa mama? Kwa heri mama.
Hakuna hata tatizo mjukuu wangu, kufagia tu nilivyokuwa ninafagia, mavumbi yamempata basi mkweo amekasirika anaondoka. Haya, hivyo mimi mjomba wako nitakuja kumwambia nini?
Au tena bibi makubwa.
Shikamoo bibi.
Marhaba mjukuu wangu, mama anakwenda dukani. Naenda kutafuta mahitaji tupate kupata riziki ya kunywa chai. Unasikia mjukuu wangu? Usiwe na wasiwasi, eh? Sawa? Haya, nenda kwanza kaswaki.
Naambia David.
Fresh vipi?
Safi, naona kazi zetu shaanza kuzoea na wewe sasa hivi.
Nimeanza kuzoea kidogo kidogo, sio jua kulingana na changamoto zipo, lakini inabidi nizizoee tu.
Ndio. Da, ndo maisha tunaoishi, ndo maisha yetu hapa sasa hivi. Komaa mdogo mdogo. Maana sisi tumeanza kitambo hapa.
Vipi udogo mbona leo hajatokea hapa?
Dogo bwana, niliongea naye kwenye simu. Akanambia kuna mahali anaenda, ila kesho tutakuwa naye.
Na fresh, ila hata mimi mwenyewe mimi na imani pia mwenyewe nitachomoka muda sio mrefu hapa. Kuna sehemu nitaingia.
Mwanangu umepata oda nini huko?
Hamna, si unajua siku moja moja unazunguka nini ukipata kidogo hicho kama hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nataka nichomoke tu muda sio mrefu hapa, nichomoke tu.
Ndo tunavyoishi hivyo. Mimi mwenyewe hapa kuna mtu namsubiria simu yake hapa.
Nikapata
Akinipigia tu na mimi naweza nikampelekea.
Ah, basi poa, sasa ngoja mimi nichomoke.
Aha.
Sasa sijajua dogo kama atakuja.
Dogo sidhani, yani dogo mpaka kesho huyo.
Kulikoni?
Haina haja ya kushtuka na kushangaa. Niliyoko mbele yako ni mzazi halali wa huyu mtoto. Na pia naomba nikushukuru kama mama yangu kwa kipindi chote ulichokuwa na mwanangu.
Baba.
Na huenda mwanao hamfahamu vizuri sana.
Hivi baba, naomba kukuuliza. Kama wewe kweli ndiyo baba yake, mtoto angepiga kelele? Wewe kweli baba yake?
Siku zote kama mzazi nina maamuzi yangu kulingana na umri aliokuwa nao huyu mtoto. Labda nikwambie kitu kimoja mama, usipoteze muda. Ukitaka kumuokoa mwanao, naomba toka hapo nenda moja kwa moja mpaka Mkalamo. Kuna boma la nyumba lisoisha, huenda utamkuta. Usitaki kung'ang'ania na mtoto huyo usimjua hata tarehe yake ya kuzaliwa wala kitovu chake hujui wapi kilipozikwa.
Alafu sikia bi mkubwa, kama mwanao mayai yake yote alimalizia kwenye kiepe, mwambie asishobokee watoto za watu, atapotea.
David! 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 Ah, mwanangu David! Baba, mwanangu David uko wapi baba? Ai, mwanangu baba David. Mwanangu David baba uko wapi baba? Baba uko wapi mwanangu? Sikuoni mimi nakutandaa. Baba umeniaga unaenda kazini. David uko wapi baba? Baba David uko wapi? David baba sikuoni. David nakutandala mwanangu David. David baba. Nende wapi mimi David nikakutafuta baba yangu sijui ulipo baba. Baba David baba nakutandala. Nakutandala baba.
Nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu sana. Eh? Wewe kuchukua bwana wangu mimi wewe. Na nilishakutambulisha kwamba huyu ni shemeji yako, ila ukanizunguka, afu kila nikikutafuta sikupati. Nimekuja mjini kabla yako, alafu unataka kunihesabu mimi. Wewe kuja kunisaidi kutembea na bwana wangu, tena bwana nilimsaidia. Unajua nimetoka naye wapi? Wewe. Mimi wewe. Wewe. Tena wewe. Unasemaje? Eh? Hivi wewe mimi ni mtoto wa mjini. Nimeanza kuja mjini kabla yako. Eh? Na usije mjini usikurupuke, umesikia? Kama umekuja na lift ni wewe, ndio tumekuja na mabasi. Hii haijaishia hapa. Huu ni mwanzo. Nitakukomesha.
Dada una huruma wewe, umekuwa jini wewe.
David!
Ah, mama.
Sawa baba.
Shikamoo mama.
Marahaba. Umeamkaje?
Ah, namshukuru Mungu leo nimeamka salama. Zako.
Salama tu, sijui wewe tu.
Ah, mimi nipo.
Naona umechoka mama.
Hapana. Ni mawazo tu ya kawaida hapa na pale.
Sasa baba, jana hapa amekuja rafiki yako. Kaleta barua.
Ameongea lolote la ziada?
Hamna. Zaidi liloongea amesisitiza. Yaani kakusisitiza uende usikose.
Okay.
Kana umefurahi kwa
Ah, hapana. Hakuna agizo lingine alilokuachia kweli?
Zaidi ya kusisitiza tu kwamba uende basi. Hakuna lingine.
Mimi mama, sijui niseme ni neema kiasi gani natana ndani ya nyumba hii.
Eh?
Na maana hii barua ni mambo kufika mahali mapema kabisa.
Eh. We.
Na amejieleza vizuri, mimi naona niifanyie kazi.
Eh?
Mimi nashukuru tu.
Omba Mungu mwanangu. Mwenyezi
Asante kweli, tuzidi kuomba Mwenyezi Mungu pia.
Mungu anaweza akakusaidia.
Basi mama, hii barua itabidi kesho niifanyie kazi tu.
Eh. Eh.
Kesho nitaamka nitakwenda kama barua ilivyoeleza. Then tuangalie, huenda ikatusaidia pia wote.
Omba Mungu.
Sawa mama. Vipi leo chai hamna?
Taibu.
Ah. Okay, sawa.
Haya babangu.
Ah. Sala, umesahau nini kwenye mji huu?
David, nimekuja kuomba samahani kwa yote nilokufanyia, kwa sababu nimekufanyia vitu ambavyo hukuvipenda. David, naomba unisamehe.
Sala, ni msamaha gani unaohitaji wewe? Kama umeshindwa kumuonea huruma mwanao, umeshindwa kumheshimu mama yangu mzazi, umeshindwa hata kuthamini pia thamani ya upendo nilikupatia, unahitaji nini hapa? Sala, siwezi kukusamehe.
David, tambua mimi si malaika. Naomba unisamehe David. Nakuahidi sitaondoka tena. David, naomba unisamehe. Jaribu kuwa na utu. Tenda wapi mimi?
Sala, ni msamaha gani unaohitaji wewe?
Naomba unisamehe.
Kwa macho yangu mawili umekuwa unakesha ba. Sala, nisikize kwa makini sana. Nimeshakwambia sikuhitaji.
David,
Toka kwenye nyumba yangu.
sawa, mimi nitaenda.
Toka kwenye mji huu. Umefuata nini Sala?
Lakini naomba unisamehe.
Sala, ulisema kwamba huwezi ukaishi kwenye nyumba ambayo ina sakafu. Na imani hata huko ulipokwenda kuna sakafu. Nakwambia toka. Sala, sikuhitaji hapa.
David.
Toka. Toka! Toka Sala! Toka! Nyanyuka Sala, toka. Toka. Toka!
Umezimika kama mshumaa kwenye giza, umeenda umeufanya moyo wangu niamini tena, sina nyota kupendwa, ukaniroga na maneno maneno ati wanipenda, kaiteka akili yangu nikafanya yale yote unayoyapenda. Umezifunga poni zangu hata mbele sioni, umenipa upofu hata mlithi wako simuoni, umenipa uchizi hadi kitaa wananishangaa, umeninyima usingizi, sina raha. Nuri kipenzi, ni wewe wakunitibu maradhi ya moyo, ni wewe Nuri kipenzi, unifumbe mdomo, ni wewe wakunitibu maradhi ya moyo, ni wewe Nuri kipenzi, unizibe mdomo. Yako wapi yale maneno uliahidi utakuwa na mimi? Ziko wapi zile ahadi? Yako wapi yale maneno uliahidi utakuwa na mimi? Ziko wapi zile ahadi? We umefanya nijikune pasipo washaje, ni makosa kukurekebisha pale ulipokosa, na uliapa baby utakuwa nami kwa shida na raha. Sasa iweje baby umekwenda mbali na umenacha changamoto kwenye mapenzi, tambua popote zipo, japo tunatofautiana, ila popote zipo. Baby punguza hasira, hakuna alo mkamilifu. Baby hasira hasara, binadamu ana mapungufu. Ni wewe wakunitibu maradhi ya moyo, ni wewe Nuri kipenzi unifumbe mdomo, ni wewe wakunitibu maradhi ya moyo,